Kipindi chetu cha Asubuhi na ZBC, kipindi ambacho hukujia kila siku. Nataraji umeamka vyema na salama na afya njema, na unaiangalia Asubuhi na ZBC. Jina langu naitwa Hamis Wali. Mtazamaji, kubwa zaidi leo tutazungumza kuhusiana na ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Leo yuko katika kisiwa cha Unguja. Hapa katika studio zetu tunalo jopo hapa la makatibu tawala, wamekuja kuzungumza vipi wamejipanga na mapokezi haya. Tunaye ndugu Ali Salum Shenga, huyu ni katibu tawala mkoa wa Kusini, karibu.
Asante.
Lakini pia tunaye Juma Ali Simai, huyu ni katibu tawala mkoa wa Mjini Magharibi, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia tunaye Omar Hassan Masudi, huyu ni katibu tawala mkoa wa Kaskazini Unguja, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Tumesikia kwenye vyombo vya habari, tumeona labda katika mikoa yenu mmejipangaje ujio huu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa visiwani?
Kwa kweli tumejitayarisha kwa juu ya kwanza wananchi katika maeneo yetu ya wilaya zote. Sisi kule tuna wilaya mbili, Kaskazini A na B, lakini pia tuna wilaya ndogo ya Tumbatu. Kwa hiyo wananchi wote takriban wamejulishwa, wametambulishwa juu ya ujio huu, na tumejipanga kwa sababu kupitia masheha wetu na viongozi mbalimbali tumewataka na kuambia kwamba kutakuwa na mkutano. Kwanza kuwaeleza ujio mzima wa Mheshimiwa Rais hapa kwetu na atakuwepo kwa muda gani, tumewafahamisha. Na jioni ya alasiri ya leo kutakuwa na mkutano katika kiwanja kile cha Mshikamano kule Kibanda Maiti, ambapo Mheshimiwa Rais atazungumza na wananchi, na tayari tumetayarisha usafiri kwa ajili ya wananchi ili kuweza kufika huku mjini bila ya mashaka. Lakini si usafiri tu, pia tumetengeneza hali ya usalama wa wananchi kuja mjini na kuweza kurudi huko katika maeneo yetu ya mkoa wa Kaskazini kwa salama na amani kwa kutumia vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama.
Katibu tawala mkoa wa Kusini, kwa upande wako umejipangaje kule?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli hakuna tofauti sana na alilolisema mwenzangu, ni kwamba baada tu ya kupata taarifa hii tuliwajulisha masheha wetu na kuhamasisha wananchi wetu kushiriki katika mkutano huu. Si jambo geni wala halikutusumbua sana, kwa sababu ni mambo ya kawaida katika shughuli mbalimbali za serikali za kitaifa. Upo huo utamaduni wa kuwashirikisha wananchi moja kwa moja katika shughuli hizi. Kwa hivyo halikuwa jambo geni. Usafiri umetayarishwa, watu wameandaliwa, kila shehia zimepelekwa gari kwa ajili ya usafiri. Ni jukumu la sheha na viongozi wa chama kuwaandaa na kusimamia wananchi kushiriki katika mkutano huo kama walivyopangwa wakati wa saa 8 za mchana.
Katibu tawala wako katika mkoa wako, hili likoje kwa upande wako? Maana ndo mkoa wako wa Mjini Magharibi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na mimi kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwashukuru na nyinyi wenyewe binafsi ZBC kwa kuona haja ya kutualika leo asubuhi ya leo na kuzungumzia kwa ujumla juu ya ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa upande wa mkoa Mjini Magharibi ambao ndo mkoa tunasema mkoa mwenyeji wa shughuli hii, maana mkutano ni wa mikoa mitatu ya Unguja. Kwa upande wetu wa mkoa Mjini Magharibi kwa ujumla tunasema kwamba tumejipanga vizuri, na kwa kuwa ndio mkoa mwenyeji niseme tu kwamba maandalizi yote muhimu kwa kweli yameshakamilika na taratibu zote zinazohitajika za kuendesha mkutano huo ambao utafanyika saa 8 ya leo katika viwanja vya Demokrasia Kibanda Maiti zimekamilika. Na kama walivyotangulia kusema wenzangu pia katibu tawala wa mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini kwamba kwa upande wa swala la usafiri, usafiri umeshakamilika kwa 100% na tunategemea kwamba wananchi watawasili mapema kwenye viwanja vya Demokrasia Kibanda Maiti. Lakini kwa sababu tu Tunasema shughuli ni watu, na watu hao hao wanahitaji kupewa taarifa, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa ujio huu labda watu hawana taarifa, lakini kwa upande wa taarifa na kuhakikisha kwamba watu wanajaa kwenye uwanja, basi serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi imechukua hatua za kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi na maeneo ya jirani, na tayari tumetoa matangazo mbalimbali ya kuwajulisha watu na kuwaarifu watu juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufanya mkutano wa hadhara kwenye viwanja hivyo vya demokrasia Kibanda Maiti. Kwa hiyo tunasema kwamba matangazo hayo tayari yameshatoka kupitia ZBC, radio, television, na tuna imani wananchi wengi tayari wameshapata taarifa pia kupitia kwenye magari ya matangazo ambayo yanapita mitaani kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mkutano huo wa leo.
Anaanzia wapi? Labda wananchi wanataka kujua, lakini wananchi wanadhani kuwa amekuja hapa katika labda kichama, kisiasa. Hebu liwekeni wazi hili.
Asante sana. Labda niendelee ndugu mtangazaji kwamba ukweli ziara hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ziara ya kiserikali. Anakuja hapa kwa ajili ya kuja kuwashukuru wananchi. Kama tunavyofahamu kwamba tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingie madarakani ameshawahi kuja Zanzibar kwenye shughuli za kitaifa, kwa mfano kwenye sherehe zetu zile za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini hajawahi kufanya ziara kama hii ambayo ndo ameamua kwa sasa hivi kuifanya ya kuja kuwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Tayari tumeona kwenye mikoa mingine ya Tanzania bara tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ameshafika kule kwa ajili ya kuwashukuru wananchi, na leo hii tunashuhudia kwa upande wa Zanzibar ambapo ziara yake imeanzia jana kisiwani Pemba na leo hii anaendelea na hapa kisiwa cha Unguja kwa mkutano huu wa mikoa mitatu ya kusini, mjini magharibi pamoja na kaskazini. Kwa hiyo ujio wake hasa ni wa kiserikali, na wale ambao wanadhani kwamba labda amekuja kichama, tunawaambia tu kwamba ziara hii siyo ya kichama, ni ziara ya kiserikali, na wanapaswa waje wote pamoja, tuungane pamoja, tumsikilize Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano nini anachotuelezea. Ama kwa upande wa ratiba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ataanza na ziara yake ofisi kuu ya Kisiwandui kwa madhumuni makubwa ya kwenda kudhuru kaburi la hayati Mzee Abedi Amani Karume, na baada ya kutoka hapo atakwenda kuzuru kaburi la Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu Aboud Jumbe Mwinyi. Kama tunakumbuka kwamba hivi karibuni tu rais mstaafu amefariki, na atakwenda pale na atakwenda kuzuru na kusaini kitabu cha maombolezo kwa upande wa familia ya Mheshimiwa Rais mstaafu Aboud Jumbe Mwinyi. Kwa hiyo baada ya hapo Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli atakuwa na mapumziko mafupi kabla ya kuelekea kwenye viwanja vya demokrasia Kibanda Maiti kwa ajili ya mkutano kwenye majira ya saa 9 za alasiri.
Mkoa wa Kusini, au hili nafikiri mtalichangia nyote. Mwananchi anapokuja kwenye mkutano, kwa sababu CCM ina sare zake, CUF ina sare yake, Chadema kina sare yake, hebu waekeni wazi wakivaa sare zao au wasipovaa, hili likoje? Naomba mlichangie nyote hili.
Ndugu mtangazaji, kama tunavyoelewa, hii ni ziara ya kiserikali. Ni kweli kila mtu ana chama chake, kila mtu ana kivazi chake, lakini linapokuja suala la kiserikali, la kitaifa, kwa hivyo kwenye mikutano kama hii haipendezi watu kuvaa sare za vyama vyao. Lakini kama hiyo haitoshi, hata kama atavaa sare za vyama vyao, haimaanishi kwamba pale kwamba ni mahsusi pana mkutano wa chama. Dhamira kuu ni kwamba ni yeye pale anakuja kama ni serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kati ya Jamhuri ya Muungano kuna vyama tofauti, lakini pale haji kwa madhumuni ya chama.
Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anakuja kutembea katika maeneo yake ya kiutawala na kikazi.
Kwa hiyo anakuja kuwatembelea wananchi wa Zanzibar, lakini kuwashukuru kufuatia hali ya matokeo ya uchaguzi ambapo wameshindwa kwa vishindo Oktoba mwaka 2015. Kwa hiyo anakuja kwake, yumo katika maeneo yake ya kazi, na kwa kweli anakuja kuzungumza na wananchi wa Zanzibar. Kwa ziara hii haji kuzungumza na watu wanachama wa CCM kama yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini anakuja kuzungumza na wananchi wa Zanzibar. Ameanza jana Pemba na leo atakuweko hapa Unguja kuzungumza na wananchi na kuwashukuru kufuatia yale matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2015 ambayo ameshinda kwa vishindo kama tunavyoelewa.
Ndiyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, ni kwamba nimetangulia kusema hapa kwamba mkutano huu ni wa kiserikali na sio wa kichama. Sasa tunakuwa tunahamasika, wanachama wengi wanakuwa wanahamasika na wengine kwa sababu wanaona anayekuja pale ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo kuna watakaoshawishika kuvaa sare zao na kushiriki kwenye mkutano wakiwa na sare, lakini ni kusema kwamba hatozuiliwa mtu kwa sababu tu kavaa sare ya chama. Lakini lengo na dhamira ya mkutano huu wa Rais Magufuli ni kuja kuwashukuru wananchi, na kama tulivyosema kwamba ni ziara ya kiserikali. Kwa hiyo sisi hatuwakatazi, lakini inavyotakiwa kwamba wananchi waje kama wananchi wa kawaida na kuweka mbali zile tofauti za vyama, kwa sababu hata yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara nyingi anapokuwa anazungumza katika hotuba zake, yeye anasema kwamba ni rais wa Watanzania wote, na anaposimamia maendeleo, maendeleo haya hayana chama, maendeleo haya ni ya wote. Uwe Chadema, uwe CCM, uwe TLP. Kwa hiyo wote hawa anawasimamia wakiwa ni wananchi wake wa kawaida. Kwa hiyo tunasema kwamba hatokatazwa mtu kwamba kama amevaa sare ya chama na nini, lakini tunachosema kwamba mkutano huu ni wa kiserikali na wananchi watatakiwa waende pale wajue kwamba mkutano huu ni wa kiserikali.
Asante mtazamaji, kama una suala au mchango wowote kuhusiana na ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, unaweza ukapiga simu. Nambari yetu ni 0775 02 0447. Kama una mchango na swali uliza. Tuje kwenye ile hotuba tulomsikia jana, tuichambue ile. Alizungumza kuhusu tuondoshe tofauti, itikadi, tushirikiane katika kuleta amani, uchumi na maendeleo. Hili mmelionaje?
Uchaguzi umekwisha na tayari matokeo yametokea kufuatia vyombo vinavyohusika na masuala ya uchaguzi kwa NEC kule Tanzania bara na ZEC hapa Zanzibar, na viongozi katika ngazi ya urais na wabunge, wawakilishi, madiwani kwa hapa kwetu tayari wameshachaguliwa. Kilichopo sasa ni kufanya kazi katika kuleta maendeleo, na haya maendeleo katika nchi na hayaletwi na watu wa chama kimoja tu, ni wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo cha kufanya sasa kama mwenyewe rais